Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
Nchi ilikuwa ukiwa, alafu ilikuwa ni tupu,
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
na giza lilikuwa limetanda katika uso wa vilindi vya maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu muumbaji ikatulia juu ya uso wa maji.
Mungu akasema, na iwe nuru.
Mungu akasema katika uumbaji wake, na iwe nuru.
Ikawa nuru.
Ikawa nuru.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Akaona nuru ya kwamba ni njema,
Mungu akatenga nuru na giza.
akatenga nuru pamoja na giza.
Mungu akaiita nuru mchana, na giza akaliita usiku.
Mchana akaliita usiku.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Ikawa ndiyo siku ya kwanza. Hapo tunaanza kuziona habari za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaposema Mungu Roho, na maandiko yanatueleza Roho wa Mungu, na alikuwa juu ya kila ambacho, yani ukitaka kumwelewa Roho Mtakatifu, na lazima uzungumze uumbaji wa Mungu. Sasa Mungu na Roho haviachani. Haviachani, ni kitu kimoja. Kwa mfano gani? Labda nikupe kwa kifupi ya kwamba hapa unaponiona mimi mwanadamu, mimi Kuguru, niko katika nafsi ngapi? Tatu. Niko katika nafsi tatu. Nafsi ya kwanza mnayoiona ni mwili. Amen. Niko katika umbile la mwili. Na nafsi nyingine ambayo niliyo nayo ni roho. Na nafsi ya tatu ni ile nafsi ambayo iko ndani ya roho. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo inatakiwa mtu ayaelewe. Tunaposema kwamba Kuguru, ujue kwamba mimi hapa mwanadamu niko katika nafsi ngapi? Tatu. Na siwezi kutenganishwa. Nikitenganishwa na hizo, hamtaniita tena Kuguru, mtaita marehemu. Maana ile roho kama haitakuwemo mtaniita marehemu. Lakini pia katika siku za leo au katika maisha ya kiroho, mtu asiyekuwa na roho wa Kristo ni marehemu, amekufa nafsini mwake. Asiyekuwa na roho wa Kristo. Tutakwenda kujifunza huko. Kwa hiyo ni muhimu sana kujazwa na kuwa na Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu. Kuna watu wanamtenganisha kwamba yuko hivi, kuna mwingine hivi, kuna mwingine namna hii. Nataka kukuambia ya kwamba Mungu ni mmoja, ila ana nafsi ngapi? Tatu. Na hizo nafsi tatu tutakuja siku moja kujifunza, lakini leo tunajifunza habari ya Roho Mtakatifu, yani Roho wa Mungu. Kwa hiyo Roho wa Mungu alikuwa anashughulika pamoja na Mungu mwenyewe Yehova katika habari za kuumba. Tumeona hapo Roho Mtakatifu ametulia, anasubiri Mungu aseme nini. Ni sawasawa na wewe mwanadamu, roho wako au roho ile ulionayo inasubiri wewe uisemee nini. Hata Waswahili wakafika mahali wakasema kipenda roho huwa anakula nini? Nyama mbichi. Unaweza ukapenda nyama hata ukaamua kula mbichi. Kuna kitu ambacho kinasukuma mawazo yako au dhamiri ya ndani inakusukuma kufanya kitu fulani. Sasa hapa ndipo tunataka tuelewe ya kwamba Mungu na Roho haviachani, ni kitu kimoja. Na Roho Mtakatifu hawezi kufanya jambo lolote ila Baba aliloruhusu lifanyike. Sasa tunapoingia katika uumbaji, unamwona Roho wa Mungu ametulia, lakini anasubiri Mungu atamke nini cha kufanya, na Roho Mtakatifu anakwenda kufanya. Kwa hiyo mwanzo Roho Mtakatifu amehusika katika uumbaji. Siku ya saba, ya sita ndipo anaumbwa mwanadamu.
Na tutakuja kuona hata maandiko yatatugusa huko. Kuna mtu mmoja Ayubu anazungumza, anasema nimeumbwa mimi na roho wa nani? Na roho wa Mungu. Tutayaona maandiko. Kwa hiyo kila kitu kilichofanyika duniani Roho wa Mungu alishughulika. Roho wa Mungu alikuwepo na Roho wa Mungu alitenda. Kwa hiyo ukiangalia siku hii ya kwanza jinsi dunia ilivyokuwa na hali ilivyokuwa, alafu Roho wa Mungu ametulia juu ya dunia ambayo hakuna mawe, hakuna miti, hakuna wadudu, hakuna kitu kingine ila ni maji ambayo yapo. Kwa hiyo Mungu anapotamka, Roho Mtakatifu anafanya kitu. Anafanya kitu. Ndio maana mahali pengine Mtume Paulo anasema hivi, na yaweza mambo yote katika nani? Katika yeye anitiae nguvu. Tutaona wakati huo Paulo anakuwa anazungumza mambo haya akiwa katika hali gani? Akiwa katika roho. Bila roho hatuwezi kufanya jambo lolote. Bila roho hatuwezi kufanya chochote cha kumpendeza nani? Mungu. Hatuwezi. Ndio maana Mungu au Kristo akasema lazima mpokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tutakuja kuangalia siku ya kesho na kesho kutwa namna gani huyu Roho anaachiwa na namna gani mtu unapaswa kumpa nafasi Roho atawale katika maisha yako. Maisha yako ni ya muhimu sana, Roho wa Mungu atawale. Wewe kama kiumbe uliyeumbwa na Mungu unapaswa kabisa Roho wa Mungu atawale katika maisha yako, atawale akili zako, atawale mwili wako, atawale. Mahali pengine neno la Mungu asema hivyo vitu vimepingana, hata hamwezi kufanya jambo lolote, mwili na nini na roho. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo takiwa mwili tiishwe katika roho ili kusudi roho awe na nguvu aweze kukusaidia kutenda yale ambayo Mungu anataka au aliyokusudia aliyekuumba uyafanye. Kwa hiyo tunaona Roho wa Mungu anahusika katika uumbaji. Mahali pale ulipo baba, mama, kijana au binti, usifikiri ya kwamba mimi uhai nilio nao ni kwa sababu ya baba yangu na mama yangu walikutana nikazaliwa, ndio maana niko na uhai huu. Hapana, Mungu amehusika pamoja na baba na mama. Nendeni mwende mkazae, mkaiongezeke, mkaijaze nchi, lakini bila Roho Mtakatifu usingelikuwepo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anahusika katika uumbaji. Ni Mungu, ni nafsi ya Mungu. Kila kitu kilichokiona duniani Roho Mtakatifu amehusika. Na kama Roho Mtakatifu amehusika, unaweza ukaona umaarufu, umaana, umuhimu wa Roho Mtakatifu. Acha leo watu wanamuona Roho au wanamsikia Roho Mtakatifu, wanamuona Roho Mtakatifu kama taka taka. Wanaona Roho Mtakatifu si kitu cha faida. Hata kuna watu wamefika wanatamka vibaya. Ninataka kukuambia, tutakwenda tutajifunza uone ya kwamba mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Hata ungelilia, ungelijikatakata, hata ungelijiweka namna gani mbele za Mungu, ungeliomba vipi msamaha, hutaweza kusamehewa. Habari za kumkosea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka uelewe ya kwamba pale ulipo wewe, Mwaberoya uliyeokoka, sasa ujue kwamba Mungu amehusika kwa kila hatua. Mahali pale ulipo amehusika. Roho Mtakatifu amehusika kwa kila kazi. Amehusika. Kila jambo amehusika katika maisha yako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anahusika katika habari za wewe kuumbwa kwako, na kila kitu kilichoko duniani kimeumbwa kupitia uweza wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Hebu rudia tena hiyo Mwanzo sura ya kwanza hiyo na mstari wa pili. Rudia tena mstari huo, inasemaje? Haleluya. Sikiliza kwa makini. Ndio.
Mstari wa pili Biblia inasema,
Wa pili ndio
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
ilikuwa ukiwa, tena ilikuwa utupu,
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
giza lilikuwa juu ya uso wa bahari, wa maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo toka hapo ndipo msingi ya mambo yote ukaanza kufanyika hapo, na Roho akishughulika. Hebu tumpigie makofi Roho Mtakatifu. Hujapiga makofi. Hebu tupige makofi, kwa sababu Roho Mtakatifu amehusika hata kuumbwa kwako. Yaani mtu akisema hamjui Roho Mtakatifu, hataki kumsikiliza Roho Mtakatifu, hataki kumfuata Roho Mtakatifu, ni shida, ni ujinga, ni upuzi. Wewe umeumbwa siku ya sita kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Maandiko anasemaje? Akasema na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu. Hebu tuangalie katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27 inasemaje?
Inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Ndiyo, tumfanye mtu kwa mfano wetu,
kwa sura yetu,
kwa sura yetu.
wakatawale samaki wa baharini
Alafu mkapewa nguvu ya kwenda kutawala samaki wa baharini,
na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia,
ndege wa angani, na wanyama na vitu vingine vyote pia,
na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi.
kila kinachotambaa na kinachotambaa juu ya nini? Ya nchi.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Kamfumba Mungu kwa mfano wake.
Kwa mfano Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Kwa mfano wa Mungu, Mungu akawaumba watu wawili, mwanamume na mwanamke, kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Bwana apewe sifa. Nataka uelewe mpendwa, ujue uthamani wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wa maana sana. Roho Mtakatifu yani ni wa maana hata kuliko baba yangu na mama yangu. Ni wa muhimu sana sana Roho Mtakatifu kuliko kitu kingine chochote, maana yeye ndiye ambaye anao uhai wangu. Tutakwenda kuangalia uhai wako uko chini ya Roho Mtakatifu, uko kwenye mamlaka ya Roho Mtakatifu. Leo unamwona mtu anajifanya fanya, anajishugua shugua, sio anajifanya nini, hana habari na Roho Mtakatifu. Huyu ambaye Yesu amesema nitawaletea msaidizi. Watu wana shida, wana tabu, wana dhiki, wanatembea katika maisha yao yakiwa na mashaka, wamemwacha Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu ndiye ambaye amehusika katika maisha yako pale ulipo, baba, mama, binti au kijana. Roho Mtakatifu amehusika mpaka pale ulipo. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukaona umaana wake. Hebu tuangalie Ayubu sura ya 33 mstari wa 4 anasemaje? Sorry. Tuanze na Ayubu 27. Ayubu 27 mstari wa 3 anasemaje?
Biblia inasema, kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu i katika pua yangu.
Ndiyo. Hebu msikilize huyu mtu Ayubu. Ayubu alikuwa mwanadamu kama sisi, si ndio hivyo? Kiuliza alikuwa mwana wa nani? Si alikuwa mwana wa Mitai, si Amitai, kitu kama hicho. Ai, huyu mtu tunamwona jinsi ambavyo maisha yake alipokuwa amekaa na kutulia, aligundua ya kwamba Mungu ndiye aliyeniumba. Na baada ya kuniumba, anasema huyu Ayubu ya kwamba tazama, uzima nilio nao ni uzima ambao nimepewa na Mungu. Alafu pumzi ya Roho wa Mungu iko wapi? Kwenye pua yangu. Hebu hema pale, hema pale, pua yako hiyo, uhai huo ndio Roho Mtakatifu. Akitoka tu utapumua, utabaki nani? Marehemu.
Ayubu. Maana Biblia inasema Mungu alipomuumba mwanadamu aliumba tope. Ndio maana tunatoka mavumbini tunarudi wapi? Mavumbini. Pale ambapo roho inapotoka, roho inapotoka, hili mwili linabakia ni udongo. Kwa hiyo udongo ulitengenezwa, alafu Mungu akapuliziamo roho wake. Alafu mtu akaanza kutembea, akaanza kukimbia, akaanza kuangalia, akaanza kujitazama, akaanza kuishi, akaanza kufikiri, akaanza kuwaza. Roho wa Mungu anashughulika na mwanadamu. Leo watu wamekuwa vichaa, watu wamekuwa sijui nisemeje, nieleze namna gani. Hawatambui ya kwamba Mungu ndiye ambaye Roho Mtakatifu ameshughulika, akaweka pumzi yake, akaweka roho wake. Hii roho ikitoka, wewe ni maiti. Lakini mtumishi wa Mungu Ayubu aligundua ya kwamba niko hai kwa sababu ya Roho Mtakatifu, ile pumzi ya Mungu iliyoko ndani mwangu inayopita kwenye pua. Kwa hiyo si wa kudharau Roho Mtakatifu. Watu wangelielewa uhai walionao ni uhai wa Roho Mtakatifu, sidhani kama wangelikuwa wanafanya mambo ya upuzi au kuwa mbali na Roho Mtakatifu. Nataka tuwe karibu na nani? Na Roho Mtakatifu. Ujue kwamba pumzi ulionayo, uhai ulionao ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Ile sura ya Ayubu anasemaje? 33 mstari wa 4 anasemaje? Sura ya 33 mstari ule wa 4.
Biblia inasema, Roho ya Mungu imeniumba
Ndio. Anasema Roho ya Mungu imeniumba.
na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai.
Anasema pumzi za Mwenyezi Mungu zinanipa nini? Uhai. Ai. Roho Mtakatifu ni muumbaji. Amekuumba wewe mama, amekuumba wewe baba, amekuumba kijana, amekuumba binti. Mungu ndiye ametuumba kwa Roho wake Mtakatifu, akatupa uzima, akatupa uhai huu ambao ulionao. Unatoka mwanadamu, unaanza kulinga na kujivuna, unaanza kujigamba na kuzungumza maneno mengine hata ya kumtukana Mungu. Ni kwa sababu hujui. Lakini nataka kukwambia mpendwa baba, mama au binti au kijana, uhai ulionao, aliyekuumba ni Mungu. Tena amekuumba katika Roho Mtakatifu, na uhai ulionao ni kwa sababu ya Mungu Roho. Huyo ndiye ambaye anakufanya. Kuna watu wengine sasa hivi wako katika mochwari kwa sababu uhai wa Roho Mtakatifu haupo. Kuna watu wengine wako katika hali ambayo ni ya mateso, wanapumulia kwenye nini? Kwenye oxygen. Wanatafuta hewa, wanatafuta uhai. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu yuko mbali. Kwa hiyo Mungu ametuumba sisi. Ayubu anasema na amegundua hili ya kwamba kila mtu aliyoko duniani ameumbwa na Bwana, na Roho Mtakatifu anatawala, na tunapaswa kumpa nafasi Roho Mtakatifu, na tunapaswa sisi kumheshimu Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ni nini kilichokwenda kutokea? Nini kilichokwenda kutokea? Tunataka tuangalie. Roho wa Mungu akaanza kuwa mbali na mwanadamu. Kuna wakati ukafika Roho Mtakatifu akawa mbali na mwanadamu. Ni wakati gani ambapo mwanadamu sasa anapungukiwa au anakuwa mbali na Mungu Roho? Ni wakati gani? Huyu anaitwa Roho Mtakatifu na anapaswa kukaa mahali patakatifu. Sasa huyu kiumbe mwanadamu, wapi ambapo alitofautiana, Wapi ambapo alimwacha, wapi ambapo alimsukumia mbali, wapi ambapo Roho Mtakatifu akaamua kukaa pembeni asiweze kuwa na ushirika na mwanadamu. Tunataka tuangalie. Amen? Amen? Maana tunakwenda, tunataka tuje tuangalie urejesho au namna ya Roho Mtakatifu anarudi kwa wanadamu. Za hatua zipi natakiwa ufanye ili kusudi Roho wa Mungu awe pamoja nawe. Sasa tuangalie katika kitabu hiki Mwanzo sura ya 3, tuangalie mstari wa 10 na 11. Nataka tuangalie Roho Mtakatifu alitofautiana wapi na wapi na mwanadamu.
Mwanzo 3:10 na 11.
Ndio.
Biblia inasema, akasema, nalisikia sauti yako bustanini,
Nalisikia sauti yako nikiwa bustanini,
nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
nikaogopa. Anamwambia Mungu, nikaogopa kwa sababu mimi nilikuja kujiona niko uchi.
Akasema, ni nani aliyekwambia ya kuwa u uchi?
Mungu anamwambia mwanadamu, nani aliyekuambia uko uchi?
Je, kula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale?
Je, umekula matunda ambayo nilikuagiza usile? Adamu mwanadamu akaanza kutofautiana, Roho wa Mungu akaanza kuwa mbali. Yaani kisa cha kumfanya mwanadamu, Roho wa Mungu awe mbali na mwanadamu ni dhambi. Dhambi ndiyo ambayo inamtenga mtu na Mungu. Dhambi ndiyo ambayo inamtenga mwanadamu pamoja na Roho Mtakatifu. Kumbuka huyu Roho Mtakatifu, kitu ambacho ni kitakatifu, hakina doa, hakina uchafu, hakina mawaa. Yaani ni kitu ambacho kiko safi, ni cheupe. Sasa dhambi ilipoingia, Adamu alipotenda dhambi pamoja na Hawa walipotenda dhambi, dhambi ambayo Mungu alikuwa amewaambia msitende, msiguse. Hiki ndicho ambacho kinatesa hata leo kanisa, kinatesa watu wa Mungu, kinatesa mwanadamu ambaye Mungu amemuumba. Mungu amesema usaliti ulikuja, au Roho Mtakatifu alikuwa anza kuwa mbali na mwanadamu pale ambapo mwanadamu alipoingia katika dhambi. Kabla ya dhambi, Mungu alikuwa anatembea na mwanadamu. Roho Mungu alikuwa anazungumza na mwanadamu, wanasemezana na mwanadamu. Mungu anamtembelea Adam wakati akiwa safi. Adam, wanazungumza, wanacheka, wanafurahia. Lakini baada ya dhambi kuingia, ikamfanya Mungu awe mbali, Roho Mtakatifu awe mbali, kwa sababu uchafu umeingia, naye ni Roho Mtakatifu, hawezi kuchangamana na dhambi. Dhambi ikamtenga mtu na Mungu. Ogopa dhambi. Kama unasema umeokoka, kama unasema ya kwamba umezaliwa mara ya pili, kama unasema ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na unataka utembee pamoja na Roho Mtakatifu, acha dhambi. Acha dhambi. Dhambi haiwezi kufanya Roho Mtakatifu atembee na mtu. Dhambi inamtenga mwanadamu na Mungu. Ilimtenga Adam pamoja na Hawa na Mungu wao. Wakaanza kuishi maisha ya tabu, maisha ya dhiki, maisha mabaya, maisha ambayo haikutakiwa kuishi. Kwa sababu ya dhambi wakatengana na Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu, Roho wa upendo. Tutakuja kujifunza huko. Huyo Roho atakapoajilieni atawapa upendo, atawapa furaha, atawapa amani, atawapa maombi, atawapa kufanya nini. Yaani tutajifunza, tutaona raha Roho huyo atakapo Tuijilia, tukikubali kumkubali, tukikubali kuachana na dhambi na tukamruhusu Roho Mtakatifu akaingia, anaanza kupiga hatua ya kukupa maisha yanayotakiwa mbele za nani? Za Bwana. Anaanza kukusogeza, anaanza kukusogeza, anaanza kukusogeza. Roho Mtakatifu anakusogeza, anakuleta mbele za Bwana, na kisha kufikisha mbele za Bwana. Huko mbele tutaangalia, anaanza kushusha vipawa, anashusha karama, anashusha huduma, anashusha vitu ambavyo vinakuleta karibu na Mungu wako. Ukiamuka wewe ni mwimbaji, ukiamuka ni mhubiri wa Injili, ukiamuka ni mshuhudiaji, ukiamuka una matendo makuu ya Mungu, unaanza kuwa karibu na Kristo kwa sababu umemkubali Roho Mtakatifu kutawala maisha yako. Lakini dhambi ilimtenga mtu na Mungu, ilimfanya Roho Mtakatifu aweze kukaa pembeni. Aweze kukaa pembeni. Leo tuna kazi ya kumrudisha na kumpa nafasi Roho Mtakatifu atawale. Angalia jinsi Mungu anavyotupenda. Yaani hapa ulipo ni kwa neema tu. Inawezekana pumzi hiyo usingelikuwa nayo, tusingelikuwepo hai, lakini kwa neema ya Mungu tu kuna vitu vinafanyika, watu mambo mazito yanafanyika ya uovu, ya uasi, uchafu, na wanataka Roho Mtakatifu atawale. Hata kuna watu wengine wamediriki kabisa, amka asubuhi kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, lakini kile anachokwenda kufanya bure tu, ni kwa neema ya Mungu tu. Asubuhi nilikuwa nakuja huku, nikafika mahali fulani, mtu mmoja akanisimamisha, nikasimama. Niliposimama na gari langu, akaja akasimama pale, mchungaji. Nikasema naam ndugu yangu, hujambo? Si jambo. Halafu kabla hajasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nikashangaa. Mimi nakwenda kufundisha Roho Mtakatifu, lakini kuna mtu nakutana naye asubuhi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, anaanza kuzungumza na mimi na ananuka, utafikiri ndio pipa la gongo. Kisha kumaliza, mchungaji, sasa ninaomba tu unipe shilingi 200 tu. Najua 200 nikimpa anazipeleka wapi? Huyu mtu kwenye gongo tu. Sadaka yangu nipeleke huko? Hakuna. Haleluya. Usiwe mbali na Roho Mtakatifu. Mpe nafasi Roho Mtakatifu apate kuweza kutawala katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hiyo Mwanzo 3 mstari wa 10 hadi 11. Hebu tuangalie katika kitabu cha Isaya. Isaya 60 na ngapi na 3 na mstari wa 10. Maandiko yanasemaje?
Biblia inasema, lakini wakaasi wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu.
Ndio. Wakaasi alafu wakamhuzunisha Roho wake Mtakatifu. Yaani Roho wa Mungu akahuzunishwa.
Kwa hiyo akawageukia,
Kwa hiyo akawageukia,
akawa adui akipigana nao.
akawa adui akipambana nao. Kwa hiyo baba au mama, binti au kijana, leo watu wasiomfuata Roho Mtakatifu wamekuwa adui na nani? Na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Maandiko yanasema wakaasi. Kuasi ni kutenda dhambi. Na hata leo, yani mtu anajiingiza kwenye dhambi na Roho Mtakatifu hamwachi, anamwambia hii ni dhambi unatenda, unakwenda kuzini. Hii ni dhambi unakwenda kusema uongo. Hii ni dhambi unakwenda kuiba. Hii ni dhambi unakwenda. Roho Mtakatifu yupo anashughulika na kabisa kabisa, sauti inazungumza, hamwachii. Hawa wana wa Israeli, Isaya anaeleza walipomwacha Mungu, waliposhughulika na mambo ya dhambi, walipomwasi Roho wa Kristo, huyu ambaye anayejua maisha yao, ameumba maisha yao, walipomwasi Roho wa Mungu akajitenga, akawa pembeni, na Roho wa Mungu akarudi tena kuwa nani? Kuwa adui wao.
Unaweza ukamwona mtu ambaye hana Roho Mtakatifu. Wewe mwambie tu mambo ya Roho Mtakatifu, mtagombana. Mwambie mambo ya kanisani, mtagombana. Mwambie mambo ya dini, mtagombana naye. Maana anakuwa anageuka, anakuwa adui. Haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu tunaona hapa hata leo jinsi ambavyo watu wamekuwa maadui wa Mungu. Na maandiko yanaeleza wazi ya kwamba anayependa dhambi akafanya mambo hayo ya dhambi amekuwa adui wa nani? Amekuwa adui wa Mungu. Kwa adui wa Mungu. Yaani kuna watu ambao wanajiingiza, kuna watu ambao wanajifanya, kuna watu ambao wamejikoki katika kuwa maadui wa Mungu. Wanatetea dhambi, wanatetea uovu, wanatetea uasi, wanatetea mambo yaliyo mabaya. Lakini nataka kukwambia, kutokuwa na msikiliza au msimamo na Roho Mtakatifu, umekuwa adui wa Roho. Umekuwa adui wa Roho. Na mtu yoyote ambaye amekuwa kinyume na Roho Mtakatifu, umekuwa adui wa Roho Mtakatifu, mwisho wake ni jehanamu. Napozungumza jehanamu, maana yake ni mahali pa moto. Na unajua siku zote moto unalamba takataka. Takataka. Kwa hiyo kama mwanadamu utakuwa umemwasi Mungu na hutaki kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu na kumfuata Roho Mtakatifu na kumsikiliza Roho Mtakatifu na kutenda ile ambacho Roho Mtakatifu anataka, wewe ni takataka, na mwisho wake utakwenda kuishia mahali pabaya, utakwenda kuishia jehanamu. Ili tusiende huko, ni vema fanya ushirika na Roho Mtakatifu. Ili usiishie jehanamu, tengeneza mahusiano yako baba na mama, binti au kijana, na Roho Mtakatifu, huyu aliyekuumba. Tukiendelea huko kuangalia maandiko, tutakwenda kuona kesho na kesho kutwa. Anatupenda sana, anatupenda sana, na analia sana napoona mwanadamu unakwenda kutenda dhambi, humsikilizi, anaumia sana. Yeye huugua. Napoona mtu anakwenda kinyume, huugua sana. Kwa hiyo Roho wa Mungu huwarudia watu wa Mungu kwa kusudi la Mungu. Tutakwenda kufikia hapo kwamba mwanadamu alipoasi, Roho wa Mungu anakuwa pembeni, lakini sasa Roho wa Mungu anarudi namna gani? Ndani ya mtu. Roho wa Mungu anarudi pale ambapo Mungu anakusudi na huyo mtu. Haleluya. Hebu tuangalie maandiko machache katika Biblia, maana muda wetu nao umekwenda, umeishia hapo katika jioni ya leo. Kwa hiyo tuangalie Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15. Tunataka tuangalie kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4.
Biblia inasema,
Ndio,
ndipo Roho ya Mungu
ndipo Roho ya Mungu
ikamjia Azaria mwana wa Odedi,
ikaja juu ya Azaria mwana wa Odedi.
naye akatoka ili amlaki Asa.
Huyu akatoka Azaria ili amlaki Asa.
Akamwambia, nisikilizeni,
Akawaambia, nisikilizeni Asa.
Ee Asa na Yuda wote na Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi
Ndio, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa naye,
mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu,
nanyi mkimtafuta huyu Mungu ataonekana kwenu,
lakini mkimwacha atawaacha ninyi.
lakini mkimwacha naye atawaacha ninyi.
Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli,
Tangu siku nyingi Israeli walikuwa hawana Mungu, walikuwa na tangatanga tu.
wala hawana kuhani afundishaye
Hakuna kuhani Wala hakuna mwalimu anayefundisha,
wala hawana torati.
Hawana torati.
Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli
Lakini walipomgeukia Mungu Bwana wa Israeli katika msiba wao,
katika msiba wao, na kumtafuta akaonekana kwao,
na kumtafuta kwa bidii, huyo Mungu akaonekana kwao.
Hata na zamu zile hakukuwa na amani kwake atokaye, wala kwake aingiaye, ila fadhaa kubwa juu yao wote wakao katika nchi.
Hata na zamu ndio, ndio, Asante sana, Bwana apewe sifa. Lakini tunajaribu kuangalia namna gani Roho wa Mungu anaweza kurudi juu yako. Wewe mtenda dhambi, wewe uliyemwasi, wewe ambaye umekuwa mtumwa, wewe ambaye umekuwa mbali na Roho Mtakatifu. Namna gani mwanadamu anaweza kurudiwa na Roho Mtakatifu? Hapa tunajifunza katika kitabu hiki, tunaona juu ya Azaria. Huyu mtu wa Mungu alirudiwa na Roho Mtakatifu. Na baada ya kujiwa na Roho Mtakatifu, ilipaswa asimame kwa Israeli na kuambia ya kwamba nini ipasayo ili kusudi Roho wa Mungu aweze kurudia taifa la Israeli. Namna gani tunaweza tukafanya ili kusudi Roho wa Mungu aturudie? Alikuwa mbali kwa sababu ya dhambi zetu. Roho Mtakatifu alikuwa mbali, mbali kabisa na maisha yetu. Tuliishi zigizaga, hatukumjua Mungu, hatukumuelewa Mungu kama wana wa Israeli. Toka siku hizo kwa sababu ya maasi, Roho wa Mungu aliondoka kabisa. Hawakuwa na kiongozi, hawakuwa na mwalimu, hawakuwa na kuhani, wala hawakushughulika tena na neno la Mungu wa Beroya. Hawakushughulika tena kufanya utafiti na neno la Mungu, kulichunguza hakukuwepo. Ili tuyachunguze vizuri maandiko, tuyajue, lazima tuwe na msaada wa Roho Mtakatifu. Hebu piga makofi. Haleluya, haleluya. Pasipo Roho haiwezekani. Pasipo Roho hakuna faida. Pasipo Roho Mtakatifu kila kitu hakiendi, kitakwenda zigizaga. Israeli walipojichanganya, wakamwacha Mungu, wakamwasi Mungu, wakamwacha Roho Mtakatifu, mambo hayakwenda vizuri katika ile taifa. Hata leo makanisa yanakwenda tu kwa maneno maneno, kwa mawazo mawazo, wanakwenda kwa liturujia zao, wanakwenda kwa mambo yao ya kiakili akili tu. Wamemwacha Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ni wa muhimu. Biblia inasema walipomtafuta vijana, mabinti wa baba na mama wa Beroya, walipomtafuta Roho Mtakatifu katika maisha yao, katika safari yao, katika wokovu wao, hapo ndipo Roho Mtakatifu hurudi, kwa sababu watu wamempa nafasi. Mpe nafasi Roho Mtakatifu. Waberoya tumpe nafasi Roho Mtakatifu. Haleluya. Mambo yetu yatakwenda vizuri, huduma zetu zitasimama, karama zetu zitasimama, vipawa vyetu vitasimama, waimbaji wataimba, wahubiri watahubiri, walimu watafundisha, kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tukimrudia Roho Mtakatifu, hakika tutasimama majitu yenye uweza, tutafanya mambo makubwa na kupindua dunia. Haleluya. Israeli wakamwacha Mungu, wakamwacha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuja na kwa huyu Azaria, nenda kawaambie kama watanitafuta, kama watanitafuta. Ai, hebu rudia andiko hilo. Rudia andiko, sikiliza wapendwa.
Roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa.
Azaria Odedi, Amlaki Asa.
Akamwambia, Nisikieni Asa na Yuda wote na Benjamini.
Ndio, Asa na watu wote wa Benjamini,
Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye.
Bwana atakuwa pamoja nanyi kama mtamtafuta, mtakuwa pamoja naye.
Nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu,
Mkimtafuta ataonekana kwenu.
lakini mkimwacha atawacha ninyi.
Mkimwacha Roho Mtakatifu atawaacha ninyi.
Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli,
Tangu siku nyingi, kumbuka tulivyokuwa tunakwenda kwa mawazo yetu, tabia zetu, mienendo yetu, tulivyokuwa tunakwenda kwa njia zetu bila Roho Mtakatifu.
wala hawana kuhani afundishaye,
Tulikuwa hawa walikuwa hawana hata mwalimu anayefundisha,
wala hawana torati.
wala hawana neno la Mungu.
Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli
Lakini Israeli walipomgeukia Mungu wa Israeli na Roho Mtakatifu katika maisha yao
katika msiba wao na kumtafuta akaonekana kwao.
na kumtafuta huyu Roho Mtakatifu, akaonekana kwao. Mtafuteni Bwana, mtafuteni Roho Mtakatifu. Mkimtafuta, kile unachotamani kutumika katika Bwana, utaona Mungu anasimama pamoja nao. Kama ni walimu, kama ni uchungaji, kama ni uimbaji, kama sijui ni mahubiri, Roho wa Mungu asiwe mbali nasi. Haleluya, haleluya. Hebu tumalize andiko hili la mwisho, saa 12 kamili imeingia. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 2 na ule mstari wa 38. Maandiko yanasemaje? Karibu mchungaji.
Matendo ya Mitume sura ya pili 38.
Ya pili.
Biblia inasema, Petro akawaambia,
Ndiyo, Petro akawaambia,
tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo,
tubuni mkabatizwe kwa jina la nani? La Yesu Kristo,
mpate ondoleo la dhambi zenu,
ili mpate kuondolewa dhambi zenu, ziondoke dhambi.
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Alafu ndipo hapo mtakipokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Naona dhambi, eti unafanya dhambi, unaingia kwenye dhambi, unajichanganya kwenye dhambi, alafu unasema na Roho Mtakatifu. Hakuna, hakuna. Walio na Roho Mtakatifu hawatendi dhambi, hawatendi dhambi, hawatendi dhambi. Kwa hiyo Petro anawaeleza wazi, tubuni, mkisha kutubu dhambi zenu na mkaondolewa na kusamehewa dhambi zenu, mkaishi katika maisha ya utakatifu, ndipo Roho Mtakatifu atakuwa juu yenu. Kwa hiyo dawa ya kutembea na Roho Mtakatifu ni kuachana na dhambi. Kijana, binti au baba, mama, ukitembea na dhambi, Roho Mtakatifu hatahusika, atakuacha. Ili tuweze kuingia mbinguni na tuweze kumpendeza Mungu, dhambi ni mwiko, ni mwiko. Roho Mtakatifu atakaa pembeni. Kwa hiyo ni vyema kutengeneza maisha yako ili Roho Mtakatifu aweze kutenda kazi pamoja nao. Leo ni siku yetu ya kwanza. Unao muda mzuri tu. Wewe unaweza ukabaki hapa dakika chache, kaenda kumlilia Mungu. Na kesho wahi mapema, endelea kumlilia Mungu. Sisi tutaendelea kufundisha na kuweka mambo haya wazi ili upate kujua ya kwamba dhambi ni kikwazo cha maisha ya Roho Mtakatifu kutembea na mtu. Na Petro anaeleza wazi, tubuni mkaondolewe hizo dhambi, alafu ndipo Roho Mtakatifu mtampokea. Na Roho Mtakatifu, kesho tutakwenda kuona utamu mwingine wa Roho Mtakatifu anavyotembea na watu wake waliomwamini. Haleluya. Amen. Mimi naishia hapo, muda wangu ni huu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tusimame.